Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nianze kwa kukupongeza kwa maamuzi yako magumu ya kuunda hii kamati. Na kwa kweli kamati imetutendea haki kama wabunge. Pongeze sana mwenyekiti Profesa Manya kwa kuiongoza kamati ambayo kwa kweli kwa wale tuliokuwemo toka 2015 ili swala la Malonje sio geni. Na lilimuondoa Marocha. Na hata wewe kama kamati, kama bunge na serikali hamtamsaidia na huyu atamla kichwa. Tunapambana na watu majiant, lazima tuambie ukweli. Lazima tufikie maamuzi magumu. Najua umeitwa mchochezi, lakini mimi kama Msukuma na kuona wewe ndio utakuwa mbunge wa kudumu pale kama bunge na serikali itaamua kukusaidia kwenye hili swala. Mheshimiwa Spika, taarifa ni nzuri sana. Kamati imefanya kazi nzuri na sisi wabunge ambao hatukwenda kule tumeiona taarifa ni nzuri, na nilikuwa najaribu kuona wakati Profesa Manya anaongea wabunge majirani zangu kama wanane hapo alikuwa anatiririsha machozi. Sasa ni kuonyesha kwamba kweli watu wengi wameguswa na swala hili. Najaribu kujiuliza kwa nini tunawaficha hawa watu kuwataja, kwa sababu kamati inajaribu kuingia halafu inatoka. Sijui kama ni kuna sababu za kisheria zinazotukinga kuwataja, yani kuwaweka wazi wale viongozi wa mkoa ambao walifika mahala wakamislead kamati, nendeni huku, kamati nayo ikajiongeza ikaenda kuona hizo mashambulio yajitokeza. Ningeomba Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kabla hujalihoji bunge, tungetamani kuwajua ili tuisaidie serikali. Saa nyingine tusioneane aibu, kwa sababu hawa ni viongozi wamepelekwa kwa ajili ya kumsaidia rais kusimamia wale wananchi, wala sio kusimamia wawekezaji. Wawekezaji wanakuja baada ya kuwa wananchi wamekaa vizuri. Kama Mheshimiwa Spika utaratibu utakuruhusu, ni vizuri tukawajua ili kama ikiwezekana tuweze kushughulika nao. Lakini Mheshimiwa Spika, najaribu kujiuliza, hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali tumeonyeshwa mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PF3 walitoa wapo, waliotoa hiyo PF3 wapo. Hivi hawa wanaotakiwa kupelekwa kushtakiwa viongozi walioko madarakani ni kina nani kama sio hao walioko huko mikoani? Inawezekanaje mpaka kamati ikatuletea hizi taarifa? Ina maana wao hawajawahi kuyaona haya mambo. Maana yake kwamba wamefunga mipaka wananchi kuwaona wao, lakini ni rahisi wao kwenda kuwaona wawekezaji. Kwa hiyo ni vizuri kama serikali kwa kweli isiachwe hii taarifa ikapita hivi hivi. Najua bunge tutatoa maamuzi, lakini serikali tunahitaji, na mama tunafanya kazi ya kukusaidia. Tunaomba utushike mkono kwa hili. Ungekuwa mimi ni msaidizi wako wa karibu leo hii tungekuwa tunamaliza hapa na karatasi wanazo mkononi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi inashughulika na imani za kiroho. Ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hawa wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana. Hapana Mheshimiwa Spika. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Hasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyie kuwaona? Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Wiki jana tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi.
Taarifa.
Huku tena tunaibuka na Ifata.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala.
Mheshimiwa Msukuma, sijui ni nani.